Unazifungua we mwenyewe baba kumfanya mke wako awe malaya. Sasa we unaachaje shilingi 200 nyumbani, alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani hivi? Wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe kwamba kwenye hiyo pesa hiyo inunue kila kitu? Alafu mama nakwambia, baba, hii haitoshi, we jiongeze. Jiongeze. Mwanamke tumia akili. Unamruhusu mke wako ajiongeze? Unamruhusu? Subiri utakaporudi jioni, utakuta kuku wako kwenye hotpot na hips zao. Utakuta kuku wako pale wameenea, pilau limeenea, juisi imeenea. Ndio sasa uanze kufanya mahesabu, 200 ilete kuku, ilete nini, ilete kila kitu. Ametumia akili. Utakuja kuyaona matokeo ya akili yake wakati vinaanza kuzaliwa vitoto pale nyumbani. Wewe una kichwa cha tikiti, vinazaliwa vitoto vina kichwa cha papai, vina kichwa cha nanasi. Ndio unajiuliza hiki kichwa cha mviringo kimetoka wapi? Sisi kwetu tuna chogo, aka hakuna katoto toto. Uliposema tumia akili, ndio vichwa hivyo vinazaliwa. Usihoji uumbaji wa Mungu, uliyataka mwenyewe. Amen. Na nilisema jana, sisemi haya nikimaanisha kwamba wote mtabadilika. Najua wako wanaume sugu, wako wanaume hata hivi nasema hapa wanasema ushindwe. Sishindwi, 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 sishindwi katika jina la Yesu. Hata ukiniambia nishindwe, hashindwi mtu hapa. Nishindwe kwani huyo mke sio mke wako? Kwani unamzesha mtoto wa watu? Utakuja kuishi na kikongwe, watu waseme ulioa wapi bibi huyu? Ulioa kikongwe huyu? Kumbe umemzidi na miaka, ili umemkongorosha kwa mekazi. Wanaume, maana kuna watu wanasema kwa mafundisho haya kesho siji. Na mimi najua, ndio maana nimeona nikuangushie yote, uende nayo, hata usipokuja kesho wewe tumemalizana. Kwa hiyo mapungufu ya kiumba naitwa mwanadamu, anaamini yeye yupo duniani kwa ajili ya kufanya nini? Kuhudumiwa, sio kuhudumia wengine. Ndio wale ambao jana nimekwambia mpaka ulemavu huu umeingia kanisani. Mtu anasema mchungaji, na shida, naomba mtumishi wa Bwana ufunge siku 3, maana tatizo langu ni kubwa. Yaani wewe ufunge, yeye aendelee kula sime, yeye aendelee kwenda kula nyama kitimoto pale, nyama nguruwe pale wanachoma hapo njiani hapo, yeye ndo aende huko anakula, anasema mchungaji wangu kafunga siku 3. Yeye anaendelea kula, wewe ndio ufunge umuhudumie. Unajua kuna watu wengine hata hapa tu tukisema tuingie kwenye maombi, kuna watu wengine hawaombi hata. Anageuka yeye mlinzi kuangalia wengine. Mnapoomba so wenzake wanaomba, yeye yupo tu. Anataka kuhudumiwa. Hao ndio viumbe unaotaka kuishi nao. Lakini jambo la tatu, nimalize ili niendelee na somo langu. Jambo la tatu ambalo ni mapungufu ya jirani yako. Maana wewe huna shida jirani. Mwanadamu huyu kiumbe anaamini mtu anayestahili kuitwa mtu ni yeye. Yaani nyie wengine wote viwingu tu. Nyie wengine wote hamna lolote. Yaani mupo tu kumaliza oksijeni yake. Yaani mtu ni yeye. Si unamwona hata jirani yako alivyokaa mkao? Unauonaje mkao wake? Hakuna aliyemwamrisha. Lakini wote hapa, hata hivi nimesimama hapa, anasema yani wahubiri wengine, yani wangenipa mimi. Hata kama kifika hapa kutafuta Mathayo atatafuta wiki, lakini yani yeye.
Koko na elimu yako na nini na nini, koko, unaimba hapa sijui nani hapa, lakini bado anaona aliyestahili kuwa mchungaji hapo ni yeye. Hajasoma Bible, hawezi hata kuhubiri, hata kutafuta tu kitabu cha Yeremia kiko Agano la Kale au Jipya, hawezi, lakini bado anaona. Ndio maana wakati mwingine mkiwa na uchaguzi kanisani mnachagua wazee, anaamini tu kabisa miongoni mwa wazee mimi lazima niwemo. Anashangaa sasa hakuna aliyetaja jina lake wala hata hajaguswa, hata mchungaji hajamteua. Anatoka hapo wanasema uchaguzi umeendaje? Anasema hovyo sana. Yaani tumeweka wazee mashati tu, wazee hata hawana uelewa, wazee si, yani yeye. Mkisema jamani kiongozi wa praise kusifu na kuabudu wa kwaya awe furaha, anasema huyu huyu yeye. Yeye anaona ndio mtu. Wewe hujaona watu ikifika wakati wa uchaguzi, hata kwenye makanisa ngazi za juu, kuna makanisa mpaka watu wanaingia kwenye vita, na akichaguliwa mwenzake yeye amekosa, anaanza kuwa mchimba mashimo wa kumchimbia kiongozi mwenzake, anamchimbia, anamchafua. Lakini kinachofanya amchafue eti kisa kwa sababu yeye aliyestahili hajakaa pale. Rafiki, fika mahali ujue hata wenzako ni watu, hata wenzako Mungu anawaita, hata wenzako Mungu anawatumia. Sio lazima wote tukae kwenye nafasi moja. Tunatafuta wazee wa kanisa 7, kanisa lina watu 1000. Hasa watu wote tutakaa kwenye hizo nafasi? Amen. Hivi wote tutakuwa watu wa kusifu na kuabudu? Lazima wawepo wachache wasimame kwa niaba yetu, watu waabudishe, watu ingize katika mambo ya kiroho. Mungu ametenga watu wa namna mbalimbali. Lazima uheshimu wenzako pia. Lazima uheshimu vipawa vya wengine pia. Kuna watu wengine kanisani hawana kazi zinazojulikana, lakini wanafanya kazi. Siku ya mwisho nakuja watu watakuja kushangaa. Kuna watu taji zinang'aa kuliko wale tuliowaona, kuliko wale tuliowatarajia, kuliko wale tuliofikiri huyu taji yake itang'aa. Mgogo alikuwa anaitwa huku huku na kule, lakini utakuja kushangaa kuna watu hata majina yao kanisani hayatajwi, lakini kuna eneo wanachakalika kwa kweli. Hivi nafikiri tukimaliza semina, kuna mtu yoyote, be honest, kuna mtu yoyote atawatambua mafundi mitambo? Uwe mkweli wa nafsi yako. Yaani tukimaliza semina hii, kuna wazo la kuwakumbuka mafundi mitambo? Kuna wazo litakalo wakumbuka makameramani? Dogo yuko hapa amekomaa, anazungusha kamera, anajitahidi, lakini hakuna mtu anafikiria juu yake. Muulize jirani yako, uliwahi kumtia moyo yule kijana kwa shilingi ngapi? Umewahi? Umewahi kuwatia moyo wapiga magitaa mpaka mashati yanachaka? Wewe unacheza tu muziki unafikiri kitu rahisi. Kashike gitaa uone vidole vinavyofanya kazi. Kapulize lile nani uone kama piga kinanda uone. Lakini hakuna hata mtu wakitoka nje kusema isei, Mungu akubariki kwa lile gitaa, Mungu akubariki kwa keyboard, Mungu akubariki fundi mitambo. Fundi mitambo anakuja kukumbuka mic imesumbua. Ndio utasikia oya. Lakini hakuna mtu anawapigia makofi. Tumepigiana makofi hapa, wachungaji, kina nani, kwaya, nani. Kuna makofi yamepigwa kwa mafundi mitambo. Na mimi nasema penda kazi ambazo wakati mwingine hakuna anayekutambua, hakuna anayejua thamani yako, lakini mbingu zinajua kazi yako. Ziko kazi ambazo anayetambua ni Mungu pekee. Na watu wa namna ile Mungu anawalipa sio direct, indirect. Anakuja kushangaa, anafungua kaduka, wateja wanaandamana, anajiuliza nimekaduka kako pembeni, lakini watu wanakuja. Mungu anakupa ofa kwa mlango mwingine. Kuna watu wengine mnasifu praise hapa, hakuna anayekutambua, tunawapigia tu makofi mnaenda. Lakini nataka nikwambie, ndio maana huugui mara kwa mara. Hivi hivi nakumbuka mara ya mwisho kuugua ilikuwa lini?
Unafikiri mbu hawakuoni? Malaria we damu yako mbaya. Una dokta ambaye anapima chakula chako. Saa nyingi unakula na viporo. Tumbo lako halileti shida. Unakula na vyakula vingine vimebadilika kabisa na nini, lakini tumbo linaenda. Mungu anafurahi kwa sababu ni chombo chake madhabahuni. Kuna nguvu ya Mungu iliyo juu yako inayokulinda. Kuna watu wengine hamjulikani kwenye macho ya kawaida haya, lakini mbingu zinatambua kazi yako. Mbingu zinatambua ya kwamba wewe ni nani. Wengine hivi tunahubiri hapa, pesa yenu imetumika sana, mmemtolea Mungu sana, mmefanya sana, hakuna anayejua, lakini mbingu zimetambua sadaka yako. Mungu lazima akukumbuke. Kwa hiyo kuna vitu vingine watu wengine watafanya, usifikirie lazima ufanye wewe. Ukiona ndugu yangu anaimba vizuri namna hii, akisimama tu watu wanainuka. Sasa kwa nini uone wivu? Sema Mungu tunakushukuru kwa kutupa chombo hiki. Mungu endelea kukipa nguvu. Mungu endelea kukiwezesha, kwa sababu anafanya yote haya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu wetu. Sisi ni wana timu moja. Lazima tumfunge shetani. Ndio kazi yetu. Kwa hiyo unaposema wewe ndio mtu pekee, kwanza unajua wakati mwingine ni ulimbukeni. Sijui kama mnakielewa Kiswahili cha ulimbukeni. Ulimbukeni, najua wote hapa tumewahi kuwa malimbukeni. Yaani hata jirani yako huyo amewahi kuwa limbukeni. Kama unabisha mara ya kwanza kwamba unaenda kupanda ndege, ulilala. Yaani mara ya kwanza kwamba sasa kesho naenda kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Sema tu ukweli, ulilala. Huo ndio ulimbukeni. Mara ya kwanza kuvaa suti, umeshona suti, ulisalimia na wasiokuona. Yaani unapita hai hai, suti. Hata pale kwenye kiti ulikaa na watu kama umekaa kwenye matatu, yani hutaki wakusogelee mguu. Suti mara ya kwanza. Kila mmoja mwawe kwa limbukeni. Mara ya kwanza kununua gari ulilala. Yaani unatoka nje unafikiri unaibiwa, unakuta lipo, unafikiri sio na nini, yaani inakuwa shida. Mara ya kwanza. Yaani unaogopa hata kukanyaga karachi kwa mguu. Unahisi kama unachafua, unatamani ukakanyage na mkono, lakini unagundua haiwezekani. Yaani ukimpa mtu lifti akigonga mlango namna hii kwetu, unamwambia pole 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 pole. Yaani lazima ulikuwa limbukeni. Sasa hiyo yote ndogo, kubwa kuliko mara ya kwanza kuoa au kuolewa. Haleluya. Kwa kila mmoja mwae kwa limbukeni. Kwa ulimbukeni yani ni mtu ambaye yani amepata vitu ambavyo hakutarajia, vimekuja ghafla, kwa anashindwa kujicontrol. Kwa anakuwa kama mshamba fulani hivi. Kwa hiyo saa nyingine kujiona wewe ni bora kuliko wengine ni ushamba. Kwa sababu wewe ni bora, umetuzidi kipi? Kipi ulichotuzidi sisi? Una pua moja, una mdomo mmoja, una miguu miwili, yani wewe ni mtu wa kawaida sana. Ndio. Niliwaambia watu, ukiangalia kwenye klipu zangu zile, niliwaambia watu, Mungu kwa bahati nzuri sana ameiseti dunia, wote tunaishi kwenye system moja. Hakuna anayeishi tofauti na wenzake. Hayupo. Kinachokufanya ujione uko tofauti ni ulimbukeni kwenye akili yako. Lakini system ya Mungu, wote tunaishi kwenye system moja. Ndio maana wanaume tuko hapa. Anyoshe kidole mwanaume anayevaa suruali mbili. Trouser, yani kwamba unavaa mbili. Hata ukiwa na suruali 300 ni za kwako kwenye kabati lako. Barabarani tutakuona na hii. Huwezi kusema mimi kwa nazo nyingi navaa tatu. Tutakupeleka hospital kwamba mentality hauko sawa. Kwa sababu system na principle unapaswa kuvaa shati, koti, Tai, viatu mguu wa kushoto na wa kulia. Hata kama kwenye kabati vimejaa, unaweza ukajaza fuso gari, lakini barabarani. Sasa tofauti yako na aliye na pea moja na wewe mwenye pea 800, tofauti yenu ni ipi? Wote mtavaa viatu viwili, mguu wa kushoto na wa kulia, full stop. Huwezi kusema mimi na viatu vingi huku naweka vitatu huku vitatu, haiwezekani. Hii ndiyo principle. Hata ukijenga ghorofa lina vyumba 300, chumba chako ni hiki. Unasema mchungaji, lakini tofauti yetu ni vitanda. No, sehemu yako ya kulala ni futi 2.5. Ukijenga likitanda la 8 kwa futi 8 kwa 7, ni matumizi mabaya ya chumba. Na ndio maana angalia kwenye kitanda chako ili kuonyesha umekiuka utaratibu. Kaangalia kwenye kitanda chako, umeweka begi, umeweka mito, umeweka nguo, sasa hicho kitanda store. Principle ya Mungu ni moja, na wote tunatakiwa tule chakula sawa. Ukisema mchungaji, mimi na hela nitakuwa nakula nyama kila wakati, majuisi, masoda, manini, hospitali watasema he, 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 umekiuka principle. Punguza kula nyama, punguza kula mayai, punguza kula vitu vya sukari sukari, punguza kuweka chumvi nyingi, punguza vitu vya mafuta mafuta, ili na wewe urudi kwenye chukuchuku zetu. Urudi na wewe kula chakula hakina mafuta sana. Urudi wewe unataka ule nyama kila siku, we nani? Nani kwenye dunia hii unataka kula nyama kila siku? Nani kwenye dunia hii unataka unywe soda kila siku na majuisi? We nani? Kaumbe dunia ya kwako, lakini dunia ya Mungu lazima wote tuwe. Ukikiuka masharti, kisukari kitakuandama, uzito wa miguu utakuandama, si vitu gani vitakuandama, kwamba umekiuka principle.